Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, kutoka kwa Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika, anasema big possibility Mwakinyo Smith on the way. Mogadishu family Wasam 85 la kwako hili. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, na akiwa ameshare picha ya chatting yake yeye na Liam Smith kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yes. Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo Corrado King kupitia ukurasa wake wa Instagram ameachia taarifa ya uwezekano wa pambano la marudiano dhidi ya bondia Liam Smith kutoka nchini Uingereza. Yes, hii imekuja baada ya kuonyesha picha ya chatting ya mawasiliano baina yake na bondia Liam Smith, licha ya kwamba meseji hizo amezitilia kivuli cheusi ili tusione alichokuwa anakizungumza, lakini kama ambavyo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ni big possibility Hassan Mwakinyo Liam Smith 2 on the way. Yes, ikitokea na hii inatoa tafsiri ya kuwa upo uwezekano wa ujio wa pambano lao lingine la marejeano dhidi ya mpinzani wake Liam Smith. Ikumbukwe tu kwamba wawili hawa walishawahi kukutana mwaka 2022, na kumbuka ilikuwa Septemba 3 kwenye pambano la raundi 12 lisilokuwa na ubingwa wote, lakini nakumbuka lilifanyika katika ukumbi wa Echo pale Liverpool nchini Uingereza. Yes, na bondia Smith aliibuka na ushindi kwenye lile pambano, tukamshuhudia akipigwa technical knockout Hassan Mwakinyo kwenye raundi ya 4, lakini kwenye takwimu bado kuna uwezekano mkubwa sana wakali hawa wawili wakakutana na mambo yakawa vizuri tu kutokana na rekodi walizokuwa nazo, kwa sababu ukimwangalia Hassan Mwakinyo yupo kwenye viwango vya mkanda wa dunia wa WBO kwenye uzani wa middle, nazungumzia kilogramu 72, yeye anashika nafasi ya 12. Kwa upande wa Liam Smith, yeye pia alishawahi kuwa kwenye hivi viwango, lakini kwa sasa ameshuka na sasa yuko kwenye nafasi ya 15 bora za viwango vya mkanda wa WBO, na hii imetokana na namna ambavyo ameweza kupoteza pambano lake la mwisho hivi karibuni. Lakini pia kuna kigezo kingine ambacho kinaonyesha kabisa kwamba uwezekano wa pambano kati ya wakali hawa wawili kitakuwepo ni kwamba Liam Smith mwaka 2015 alishawahi kuwa bingwa wa dunia wa WBO kwenye uzani wa super welter, nazungumzia kilogramu 69, lakini kwenye uzani wa kilogramu 72 nazungumzia middleweight, bado hajafanikiwa kutoa mkanda wowote wa dunia mpaka sasa. Na kwa sasa swala hilo linaweza likaleta sasa chachu hata kuweza kuwepo kwa pambano hili kati yake na Hassan Mwakinyo, kwa sababu tunafahamu licha Hassan Mwakinyo kuwa bingwa wa WBO Africa, lakini ameingia kwenye chati za mabondia bora, yuko nafasi ya 12 kwenye WBO. Yes, kwa hiyo on the way Mogadishu family Hassan Mwakinyo anatujulisha kwamba huenda mzigo ukawepo na mambo yakawa Mokidesh Predede. Yes, nafasi ya 19 kwa sasa Hassan Mwakinyo kidunia kwenye uzito wa kati kati ya mabondia 1756 amesogea nafasi moja mbele, alikuwa nafasi ya 20 na sasa yuko nafasi ya 19. Yes, katika ardhi ya Tanzania ni bondia ambaye anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 32 kwenye division ya middle. Ni bondia mwenye hadhi ya nyota 3.5 kwa sasa, akiwa na jumla ya mapambano 26, akiwa ameshinda 23, kupoteza matatu na kutoa sare pambano moja. Yes, Hassan Mwakinyo ana round 136 akiwa na wastani kwa asilimia 69.57 za ushindi wa KO. Mtaalamu huyu wa kupiga stance ya Orthodox, Mtanzania mwenye umri wa miaka 29, anataka kuonyesha ladha kwa mara nyingine tena dhidi ya Liam Smith. Tunafahamu baada ya kukutana na Liam Smith, Hassan Mwakinyo amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano matatu. 2022 baada ya kushindana na Liam Smith kupoteza, tukamshuhudia Hassan Mwakinyo akirudi ulingoni pale Jamhuri Stadium Dodoma dhidi ya Meloche Kuvesa Katembo mwaka 2023 mwezi wa 4, na kwenye pambano hili alipata matokeo ya ushindi wa point. Tukaweza kumshuhudia pia Hassan Mwakinyo mwaka huu 2024 mwaka Januari dhidi ya Elvis Ahog, pambano ambalo lilipigwa visiwani Zanzibar pale New Amaan Complex. Hassan Mwakinyo akatoa ubingwa wa WBO Africa, tukamshuhudia akipata matokeo ya ushindi wa technical knockout. Lakini pia Hassan Mwakinyo mwezi wa 6 tarehe 1 dhidi ya Patrick Allotey naye kutoka nchini Ghana, Hassan Mwakinyo pale Warehouse Masaki Dar es Salaam ameweza kutetea taji hilo la WBO Africa. Yes, alipata ushindi raundi ya pili wa technical knockout na ndio ubingwa Ambao umempa mafanikio makubwa Hassan Mwakinyo kutoka nafasi ya 90 mpaka nafasi ya 20, hatimaye sasa yuko nafasi ya 19 kidunia kwenye uzito wa kati. Kwa sasa Liam Smith dashboard yake kwa mujibu wa BOXREC inaonyesha ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota 5, yuko kwenye uzito wa kati kama Hassan Mwakinyo, lakini Smith yuko nafasi ya 8 kati ya mabondia 1756 kidunia, wakati huo pale nchini Uingereza akishika nafasi ya 3 kati ya mabondia 130. Mwamba ana jumla mapambano 38, 33 ameshinda, 4 amepoteza na kutoa sare pambano moja. Mara ya mwisho kuonekana ulingoni ni mwaka 2023 baada ya kupoteza dhidi ya Chris Eubank Jr ambaye anashika nafasi ya pili kwenye uzito wa kati kidunia kati ya mabondia 1756. Hapa Chris Eubank Jr aliweza kumchapa Liam Smith kwa technical knockout, na hii ilikuwa pambano lao la marejeano baada ya pambano la kwanza mwaka huo huo 2023 Januari, Eubank Jr alipoteza kwa kupigwa technical knockout. Kwa hiyo ni watu ambao wanashindania nafasi. Ilikuwa nafasi ya pili JR Eubank, wakati huo nafasi ya tatu Liam Smith. Licha ya kuwepo kwa tetesi kwamba huenda Hassan Mwakinyo atapata nafasi ya kucheza na Liam Smith kwenye dashboard na kalenda ya BOXREC inaonyesha tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka huu 2024 Liam Smith apata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Josh Kelly pale Wembley Stadium nchini Uingereza. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna pambano dhidi ya Hassan Mwakinyo, maana yake tutegemee baada ya ratiba hii kumalizika ya Liam Smith. Lakini pia Hassan Mwakinyo kama ndivyo ambavyo ametuhakikishia, huenda tukashuhudia hili pambano likatokea. Naam, kwa upande wako, kwa hiki ambacho Hassan Mwakinyo ametuarifu, una hamnacho kikiona kwa asilimia ngapi? Tukutane kwenye comment, lakini pia utaniambia endapo wakali hawa wawili watakutana kwa safari hii kwenye pambano la marejeano, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi? Tukumbuke tu Hassan Mwakinyo ni bingwa wa WBO Africa, lakini pia Hassan Mwakinyo kwenye pambano la kwanza alipoteza kwa kupigwa technical knockout kwenye raundi ya pili, licha ya kuwepo sababu mbalimbali ambazo Hassan Mwakinyo alijaribu kutuambia. Alisema kwamba kiatu kilimbana. Yes, tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media. Kila taarifa mpya ambapo tunaipata wewe itakuwa ya kwanza kukufikia kwa sababu utakuwa umeshajiunga kuwa mwanafamilia wa Mbunji Media. Hapa ni Boxing 2.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.